Mimi nilisema nitasimama na nitaongea kumtetea Mkenya wa kawaida. Ukiangalia saa hii mbali Kenya imefika, Kenya inazama kama feri. Kenya imekosa saa hii mtu wa kuamini. Sasa viongozi ambayo wako kwa sasa walikuja na ahadi nyingi, ahadi tele zimejaa chondo, lakini hata moja hatuoni wakitimiza. Ninashangaa sana nikiona huyu ni PS ambaye anajiita Murkomen, ambaye ameonekana nchi mgeni, nchi ya Dubai akiwa na mamilioni, akiwa na yani mpaka unashangaa kiongozi kama huyu ati pia ameingia kwa biashara ya wash wash, na huyu ni Minister of Road ambaye anajiita Murkomen, lakini saa hii hatujaona serikali ikimchukulia hatua yoyote. Lakini ingekuwa ni Mkenya wa kawaida angekuwa ashachukuliwa hatua. Tunajiuliza, kwani tunakaa maisha gani katika taifa letu? Hii ni maisha gani? Sisi tunasema hivi, hii serikali ambaye imekosa imani na mwananchi. Mimi nikiangalia kama Mheshimiwa Rais ambaye ni William Samoei Ruto, saa hii amechukua mtoto wake anaitwa Charlene, amempatia kazi kwa serikali. Ukiangalia Mkenya wa kawaida ambaye wamesoma, wako na madiploma, ambaye wako na madigrii, wako na mamasters, ambao wamefanya mpaka ma IT, wako kwa street, wengine wanachunga mang'ombe kwa mashamba za Wamasai huko, wengine ndio hawa wamekuwa mashamba boy, wengine ndio hawa wanafanya, yani ukiangalia mpaka unashindwa. Yani wewe watoto wako ni important kuliko watoto wa wengine, ama umeingia kwa ile inajiita Museveni regime. Maana ukiangalia Museveni regime, Museveni mwenyewe ni president. Ukiangalia bibi yake ni waziri wa fedha. Ukiangalia kijana wa Museveni, yeye ni mkubwa wa majeshi. Ukiangalia msichana wa Museveni, yeye ndo anasimamia Central Bank of Uganda. Ukiangalia mpaka wajukuu. Ukiangalia shemeji ya Museveni, yeye ndo opposition leader. Badala waeke hapo Bobi Wine, bado ni shemeji ya Museveni. Tunasema hivi, tunaenda wapi? Hata Ruto pia wewe unataka kumuiga Museveni. Tunaona umeanza na Charlene Kierere ambaye anaitwa Panya Mwitu. Tunaona pia June ako hapo. Tunaona pia kuna wengine na wengine unataka kuwaweka kwa serikali na vijana wamesoma. Nashangaa sana nikikumbuka wakati Mheshimiwa Gachagua alisema kumaliza kusoma enda upige mjengo, Kenya hakuna kazi. Mimi hiyo kitu nashangaa na bado najiulizanga sana, na ndo mimi nikiangalia saa hii Mheshimiwa Gachagua akiongea hakuongea akili yake, aliongea yenye ilitoka, alikuwa anasikianga wakiongea. Kwa hivyo mimi siwezi laumu Mheshimiwa Gachagua, aliongea kitu chenye alisikia kinaongelewanga, na ndio kwa maana tunapenda Mheshimiwa Gachagua, yeye afichangi siri, yeye analipukanga, na ndio kwa maana mmemkataa, kwa sababu hata financial bill alikataa. Yeye alisema alisikiza sauti ya Wakenya na akaenda akakaa chini na Wakenya, na Wakenya wakamwambia hii kitu ni mbaya, na yeye akasema hata yeye ataionyesha mgongo. Mimi nasema Mheshimiwa Gachagua, sisi tunakukubali kabisa na tunakukubali, unastahili kukuwa kiongozi hapa kwa taifa letu, maana wewe hukuenda kinyume na Wakenya, ulienda kinyume na serikali na ulienda kinyume na upuzi wao. Sasa mimi kama hati, mimi nasema mimi ni jicho la Gachagua kwa ground. Mimi ni msemaji wa Gachagua ambaye yeye ndo kiongozi mimi ninaweza support, ndo kiongozi mimi naweza amini, ndo kiongozi mimi naweza tembea na yeye. Mimi natoka Western, Gachagua anatoka Nyeri, yeye ni Mkikuyu, lakini hatuko katika taifa la ukabila. Saa hii tunasema sisi ni Wakenya kimoja, hakuna mambo sijui na ukabila. Na ndio kwa maana mimi nimesema nitakuwa jicho la Gachagua na nitakuwa msemaji wa Gachagua na tutasimama na Gachagua. Na mimi hiyo ndo kitu mimi nasema, maana huyo ndo kiongozi. Ukiangalia viongozi wengine kama Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah yeye amepata kazi, yeye ile pesa ambayo anapata Ya leader of majority anaitumia vibaya, anatumia hiyo pesa kwenda kununua magoons waende waanze kuhangaisha maGen Z. MaGen Z wenye walikuwa wanaibiwa masimu, yeye amenunua magoons wajiite maGen Z ili waharibie maGen Z jina. Zile masupermarket zimeibiwa, waanze kusema. Wacha niwaambie, maGen Z wenye walikuwa kule town, hakuna mwenye alikuwa na panga, hakuna mwenye alikuwa na mawe, hakuna mwenye alikuwa na rungu, hakuna mwenye alikuwa na bunduki, hakuna mwenye alikuwa na kisu, mbali maGen Z walikuwa na simu, walikuwa na masimu. Na hizo ndo sasa, wakati Kimani Ichung'wah alisoma hivyo akajua, oh, kumbe hawa mafala wako tu na simu. Sasa wacha sasa wacha nikalete sasa wale ambao wataenda. Mimi nasema nyinyi viongozi, na sio Kimani Ichung'wah peke yake, na viongozi wengine ambaye mulihusika kwenda kulipa wakora wakuje waanze kuangamiza maGen Z. Tunasema mkae mkijua mlijichimbia kaburi wenyewe. 2027 na mrudi kwa hii kiti, na sisi ndo sauti na sisi ndo kusema, na tumeshaamua kama Gen Z hatuwataki na tunaenda kuwafukuza hapo. Maana ukiangalia utaendaje ati unataka, ati kwa sababu unataka pesa, ati kwa sababu unataka sijui nini. Hiyo ni mchezo bwana. Kiongozi yeyote alihusika kwenda kununua vijana ili wakuje waharibie maGen Z jina. Tunawaambia majina yenyu tunayajua na tunayajua na tutachoka. Kwa hivyo ile kitu tunasema kama Wakenya kwa kauli moja na wenye tumejitolea sisi tutazidi kukua kwa pamoja na tutazidi kupigania taifa letu, na lazima hawa wakora, hawa matumbocrat, hawa wenye hawana kusaidia taifa lazima waende nyumbani. Mimi hivyo ndo nasema, na Wakenya tuwe pamoja. Vijana ambaye tulijitolea kupigania taifa letu, tusiogope, tusitishwe, hata kama watakuja. Hata Biblia inasema watakuja, hata kama watakuja wengi, lakini wale tuko nao ni wengi zaidi, maana tuko na Mungu na yeye ndo msaidizi wetu. Asante.